Usisimame hapa hivi, ile daraja yenye imekufanya umejulikana
Hiyo ona.
iwe heshima yake. Hata sisi tumegrow, tumepata Raila. Raila ndo amefanya hii uhuru wa kuongea iko. Hata hapa Jacaranda sasa mngeweza kusema muongee. Raila huyu ambaye mnatukana usiku na mchana, mumemchukua ni vile mnamchukua. Mimi nasema shame on you. Hiyo ni tabia mbaya sana. Raila ndo amefanya mmejulikana. Mnakuja kusimama hapa kutukana Raila. Unapata hata wale watu ambaye hata sijui unakaa aje, unatukana Raila. Who are you? Hata kama umesoma, even I'm learned, but I have respect with Raila. Wewe unakuja kutukana hapa Raila kama nani? Wewe, mimi nakuuliza, unamtukana Raila kama nani? Kama nani? Unatukana Raila kama nani hapa? Wewe unakuja unapata umetoka from nowhere.
Member, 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 member.
Hiyo kitu nasema hivi, Raila lazima aheshimiwe.
No. Member, member, we member. Ona bwana sikiza.
Hapana, maliza.
Raila Amolo Odinga yeye ni kiongozi na yeye ndo amefanya tufike mahali tumefika.
Eh, maliza sasa.
Unaona, amefanya tufike mahali tumefika.
Alafu mimi
Unajua sasa umepewa chance unaanza kucriticize member amekuwa kwa floor na mada ziko.
Kwa hivyo ile kitu unakuja unapata, hata Raila akienda AU, hata Raila akienda AU, bado jina lake litabaki kuheshimika.
Kama ni kutusi huyo Rao ama Ruto wetu. Sasa unataka kutusi mtu amekuwa kwa
Jina la Raila litabaki kuheshimika.
huyo anakuanga
floor.
Hata mimi nitabaki kuheshimika, nitabaki kuheshimu jina ya Raila kwa
na huyo anakuanga hivyo. Huyu ashaitusi raha watu.
Nani?
Ashaikukataa mambo ya Raila.
sababu hii Kenya mahali Raila ameitoa.
Ananga msimamo.
Hata tukiangalia Raila ndio amekuja ameleta amani hapa taifa la Kenya.
Ah, maliza hiyo mambo yako.
Yeye ndo ameleta amani kwa taifa la Kenya. Saa hii Kenya ingekuwa inamwaga damu. Saa hii Kenya, Wakenya wangekuwa wanauana usiku na mchana. Raila yeye ndo amekuja kufanya akasimamisha mambo.
Mago joma mer.
Ingine nataka kusema hivi.
2 minutes.
Nataka kusema hivi. Mimi nasikia ukiangalia, mimi nataka niulize kwanza.
Mada ya kwanza 2027 is there kuna numbers utaona Raila atapata kama atasimama ama atafail?
Niulize Martha Karua. Martha Karua amesimama kusema ati Ruto anaua Wakenya. Wacha nirudishe Martha Karua nyuma. 207 Martha Karua yeye alienda akaforce Kivuitu atangaze Kibaki ndo mshindi.
Ya pili ni huyu anaitwa nani Mwangi,
Huyu same same Martha Karua, Wakenya wamekufa hapa wangapi?
huyu Mwangi alikuwa abducted juzi na akaachiliwa bila bond, bila anything.
Damu ilimwagika katika taifa letu la Kenya.
Inaweza kuwa ni mchezo inaendelea ingine hapo ama.
Yeye ndo aliforce Kivuitu aenda atangaze Kibaki.
Alafu ya tatu ni hiyo hii malalamishi wa Kenya wamekuwa wakitoa.
Wakati Wakenya wanamwaga damu, vita iko Kenya.
Ruto jana amesema hiyo ni propaganda.
Sasa ile tunakuja naona Kofi Annan alipokuja kupatanisha Raila na Kibaki, Martha Karua akafikiri atapatiwa deputy prime minister. Shame on you, ulinyimwa. Uhuru Kenyatta ndo alipatiwa deputy prime minister. Kwa nini? Wacha tukwambie Martha Karua, sasa hii unasimama kusema ati Ruto amepanga kuua Wakenya. Mimi ninakuuliza 207 Wakenya wenye walikufa ni wewe Martha Karua ulisababisha.
Wewe uko na ujinga.
Ni wewe ulisababisha. Na mimi nasema the reality, mkitaka muumwe. Mimi nilisema nitasimama kwa ukweli.
Huyu jamaa anaongea siasa gani?
Haitakuwa ati Wakenya ati sijui nini.
Hata video yake sichukui.
Lazima saa hii tuende kwa ukweli.
Huyu anaongea.